Uwepo wako kuna uzima tele. Moto! Mungu, palipo uwepo wako kuna amani tele. Mungu, palipo uwepo wako kuna uponyaji tele.
Pokea, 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 pokea.
Mahali hapa watu waguse.
Mthibitishe Mungu na nini? Na majibu yake. Mungu hutafuta mtu, lakini pia Mungu huyu anahitaji kupewa nafasi, na akitafutwa hupatikana. Amen. Sasa akipatikana, anapoleta majibu, mthibitishe. Amen. Mthibitishe Mungu na majibu yake. Bado tunaendelea na series, mtiririko wa somo letu la kufanyika wana. Mungu anapenda atujibu kila hitaji ambalo nalo. Ni kiu ya Mungu kutoa majibu. Maana alisema ombeni nanyi, alitualika mwenyewe kama njoni mniombe, nataka niwape vitu. Tafuteni nanyi mtaona. Maana yake huwaonekania wale wote wanaomtafuta. Bisheni nanyi, maana yake kila anaye kwenye mlango wa Mungu, Mungu humfungulia. Amina. Sasa anapokujibu Mungu anataka umthibitishe kwamba ni yeye aliyekujibu. Amen. Amina, watu wa Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4, nisome mstari wa kwanza mpaka wa 6. Wapenzi, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 6. Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Katika hili mwamjua Roho wa Mungu. Sema, ninamjua Roho wa Mungu. Katika hili mwamjua Roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda. Akina nani ambao mmewashinda? Manabii wa uongo ambao wana roho ya udanganyifu ndani yao. Wewe uliyeshinda una roho wa Mungu ndani yako. Sasa anasema ninyi watoto wadogo, anasema hivi, je, nirudie hiyo hapo. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda. Kwa nini sasa? Kwa sababu aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Hebu nisikie amina hapo. Mmewashinda kwa sababu aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika nini? Dunia. Hao ni wa dunia, kwa hiyo wanena ya dunia na dunia huwasikia. Sisi twatokana na Mungu. Yeye amjuae Mungu atusikia. Sema wao. Yeye asiyetokana na Mungu atusikii. Katika hili twamjua roho wa kweli na roho ya upotevu. Mungu asifiwe. Mthibitishe Mungu na majibu yake. Nimesema Mungu hutafuta mtu aliye tayari kumpa nafasi na aliye tayari kumtafuta yeye Mungu aliye hai. Maana yake Mungu na wanadamu wote wanatafutana. Akitafutwa hupatikana na hutoa majibu. Lakini anatuandaa katika swala zima la yeye kututembelea, kuleta majibu au kuwasiliana nasi. Imetupasa kuwa makini na kumthibitisha. Kwa nini? Kuna roho chafu nyingi duniani sasa, nazo huvizia na kujipenyeza katikati ya mawasiliano yetu na Mungu, na zenyewe kupenyeza sauti zao zikijifanya malaika wa nuru, kana kwamba zimetuletea majibu, ili kuvuruga kile ambacho Mungu amekikusudia tukipate. Sasa Na kujikuta tumeamini na kufuata roho chafu za udanganyifu, Mungu akaweka kipimo ambacho kinatumika kumthibitisha yeye na kupima na kuthibitisha kwamba hii ni roho chafu. Nilisema siku moja hapa, mtu mmoja alisema Mungu anapoleta uamsho, si ajabu wa kwanza kuamka akawa ni shetani kabla ya kanisa, kwa sababu anajua kinachokwenda kuamka ndani ya kanisa kinaenda kusababisha madhara makubwa kwa ufalme wake. Na hii pia ni kwa sababu mara zote tunapoomba Mungu kwa habari ya kusudi lake, adui huwa anataka kufanya mambo yafuatayo. Zingatia hili moyoni mwako, mtu wa Mungu. Mara zote unapoingia kuomba juu ya jambo fulani, aidha Mungu alisema na wewe, lilifunua kwako, unasikia kabisa moyoni mwako ni la kwako jambo fulani, na ukaingia kwenye magoti, omba Mungu, na ni kusudi la Mungu kabisa, shetani hukusudia kufanya yafuatayo. Moja, atajaribu kuzuia kile ambacho Bwana anataka kukifanya kwenye maisha yako. Atatumia njia gani kukuzuia? Atajaribu kukukatisha tamaa au kuinua upinzani au kukupa ufunuo feki. Atajaribu kukukatisha tamaa au atainua upinzani au atajaribu kukuletea ufunuo feki. Ndio maana Mungu akasema zijaribuni roho. Hivi naongea na watu kweli hapa? Kama naongea na wewe sema amina. Na katika haya yote, moja, atajaribu kutumia watu. Mbili, atajaribu kuachilia nguvu za giza. Hebu tuangalie hii moja, namna ambavyo adui atajaribu kukukatisha tamaa. Atajaribu kutumia watu, hata wale ambao yamkini unawaamini na kuwaheshimu, wale ambao unawasikiliza. Hebu tuangalie Nehemia 1, Nehemia sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 3. Nehemia sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 3. Lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhibika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi, akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Kumbuka wakati Yerusalemu ilikuwa imepigwa, ukuta umeangushwa, ni marundo ya vifusi ya mji uliochomwa. Sasa wanafukua vile vifusi kusafisha, wajenge ukuta upya. Jamaa anasema hivi, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma kwamba wanaweza tena kujenga kweli hao jamaa? Watatoa dhabihu, watarudi tena kwenye ibada zao zile faya kama za enzi zile kabla hawajapigwa, au watamaliza katika siku moja hii kazi? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yatateketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hivyo wanachokijenga, angepanda mbweha angeubomoa ukuta wao wa mawe. Atajaribu kuinua watu. Atajaribu kuinua watu ambao watakuvunja moyo sana. Lazima ujifunze kuona kutoka maneno ya watu, kuona roho wa Mungu au kuona roho ya adui. Kwenye mazungumzo na watu, jifunze kumtambua Mungu na kutambua adui katika tu mazungumzo. Kwenye mashauriano na watu, mtu anapokuletea ushauri, jifunze kupambanua kuona Mungu ndani yake au kuona adui ndani yake. Sanbalati alikuwa ni Mwarabu, asili yake Iran ya leo, na alikuwa kiongozi Samaria pale. Na kuna mwingine Geshem mwenzake naye alikuwa Mwarabu. Tobia mwenzao hapa Mwamoni, ndugu kabisa wa karibu wa Waisraeli.
Waamoni ni uzao wa Amoni ambaye Lutu alipokimbia Sodoma na Gomora akaenda akajificha pangoni, binti zake wakasema baba yetu sasa hana mtu wa kumpa uzao, wakamlewesha pombe baba yao, wakalala naye, wote wakapata mimba na wakazaa watoto. Yule binti mdogo wa Lutu ndiye alizaa kijana anaitwa Amoni, ambaye sasa na yeye ndio akazaa hao Waamoni. Ni ndugu wa karibu wa Israeli, lakini walikuwa kinyume na Waisraeli. Waamoni pamoja na Waamori, wote hao wawili ndio kwa watoto wawili wa Lutu na wale binti zake, na wote wakaja kuinua mataifa mawili ya Waamori na Waamoni, ambao wote walikuwa wako kinyume na Israeli. Wote ni wa uzao, ukoo mmoja, cheni moja ambao wametokea, lakini wakawa ni maadui. Hawa Waamoni na Waamori wakawa wanaabudu miungu mingine na Israeli wanamwabudu Mungu aliye hai. Sasa huyu ndugu yao Tobia akajiunga na Waarabu kuwa kinyume na Waisraeli wasijenge ukuta. Jambo la kwanza, ukisoma kitabu cha Nehemia, waliporudi Israeli kujenga ukuta, waliwaambia hivi, na sisi tujenge pamoja na nyie. Nehemia akasema hamna, tunajenga wenyewe ukuta wa mji wa Mungu wetu. Walipokuwa wamegundua kwamba Nehemia amegundua wana hila ndani yao, wakatangaza vita hawa watu. Nehemia akasema tutafanya staili hii hapa. Tutajenga ukuta, mkono mmoja unainua mawe na matofali kujenga ukuta, mkono wa pili tunashika silaha, maana kuna adui zetu wanataka kutushambulia. Wakija kivita tuko tayari, wakija kiumbea tuko tayari, hawajaja tunainua ukuta wetu kama Mungu alivyotuagiza. Lazima kazi iende mbele bila kujali nani anataka nani hataki. Naongea na watu mahali hapa, naongea na watu mahali hapa. Sasa Sanbalati anakuja kuinuka, anasimama pamoja na Tobia, wanaanza kuinua kejeli juu ya Waisraeli. Mara nyingi utakapoinuka kuchukua hatua ya kufanya jambo lolote ambalo ni jema la kimungu, ambalo Mungu amekuongoza, utaanzisha biashara, utaamua kufungua mradi fulani, utaamua kufanya kazi fulani, chochote kile ambacho utakianzisha na ni Mungu amekuongoza ukapata kukifanya kitu hicho, tegemea upinzani, aidha kutoka kwa ambao unafikiri ni watu wako wa karibu, au kutoka kwa wale ambao unawajua hawa ni adui zangu. Kuna kina Tobia ndugu wa karibu, kuna kina Sanbalati ambao ni maadui wa wazi. Wote hawa ni namna gani watakuinukia? Lazima ujifunze kuona kutoka ndani yao ni roho gani inayoongea. Waje kwa maneno mazuri, angalia nyuma ya pazia, ni roho gani inayoongea. Waje kwa vita ya wazi, angalia nyuma ya pazia, ni roho gani inayoongea ndani yao. Wengi mmekuwa na mawazo mazuri, lakini umevunjwa moyo ulipoanza hatua ya kwanza tu kuyafanyia kazi, ukavunjwa moyo kiasi kwamba ukaacha kabisa lile jambo, na ni Mungu alikuwa ameliweka ndani yako. Ni Mungu alikuwa ameliweka ndani yako. Uwe ni ushauri wa kifamilia, uwe ushauri wa kibiashara, uwe ushauri unaohusu eneo lolote la maisha yako. Unapoenda kuzungumza na mtu, kuwa selective, chagua watu wa kuwasikiliza. Si kila mtu anaweza kukushauri vizuri. Huwa anasema hivi, una msemo mmoja wa Kiswahili unasema, kesi ya tumbili huwezi kumpelekea nani? Huwezi kumpelekea nyani. Lazima uumie. Hauwezi kwenda kwa shetani kumwomba ushauri namna gani umwabudu Mungu katika roho na kweli. Haiwezekani. Kumwomba ushauri ufiche wapi mali yako? Haiwezekani. Maanake umemsontea, atakuja kuchukua kwa ulaini sana. Ingawa Waswahili wanasema mchawi mpe mtoto wako akulelee, mimi nasema usimpe, asiatamla nyama. Hivi naongea na watu mahali hapa. Naongea na watu mahali hapa. Yeyote ambaye umemchagua kuwa mshauri wako, angalia tangia ameanza kukushauri amekuongezea thamani kiasi gani kwenye maisha yako. Ushauri ule, Biblia imeweka rahisi tu, kipimo kimojawapo cha kujua ni roho gani inatenda kazi Ndani ya mtu utamfahamu kwa matunda yake. Sanbalati akaongea kwa uchungu, tumesoma hapa. Mtu yeyote anayekuja kukushauri kitu na kisha kinakupandia uchungu dhidi ya mtu mwingine, hasira dhidi ya mtu mwingine, kuna roho chafu nyuma yake. Hiyo haina amina. Roho ya mpinga Kristo inatenda kazi. Maana yake ni nini? Itapitia tu, sio kupita kwa watu wa nje wapagani, hata kina Tobia wenye uzao huo huo wa Kiisraeli wana uwezo wa kukushauri vibaya. Kwa hiyo hata kanisani kuwa selective, nani anakushauri? Nani umemruhusu aongee kitu kwenye maisha yako? Ni mtu yule ambaye atakuongezea thamani, atakupa hatua. Utasikia umejengeka kiroho, utasikia hamu ya maombi imekuja, utasikia kuachilia mtu, utasikia kusamehe, utasikia kuomba, utasikia kwenda mbele, na sio uchungu na kukata tamaa. Jaribu roho. Lakini pia kabla mtu hajakushauri, angalia wengine, pata sample, wangapi amewashauri na wana matokeo gani kwenye maisha yao, kiroho chao kikoje? Awe ni Sanbalati, awe ni Tobia, kama kuna roho chafu nyuma yake, huo ushauri na abaki nao. Kwa shetani atajaribu kukuvunja moyo. Hatua ya kwanza kabisa, unapoomba Mungu, unapotaka kuchukua hatua ya ujasiri, atainua watu kwa ajili ya kukuvunja moyo. Usiyumbe. Kama Mungu amesema na wewe, simama kwa ujasiri, simamia kile Bwana ameweka ndani ya maisha yako. Kama naongea na watu hapa, nisikie amina yenye afya. Haleluya. Akishindwa hiyo, kama sio kutumia watu, atajaribu kutumia nguvu za giza. Unakumbuka Yesu aliomba siku 40 mchana na usiku, si ndio watu wa Mungu? Baada ya maombi yale, wa kwanza kuja alikuwa ni nani? Shetani. Ndugu zake walijaribu kumdhibiti, ilishindikana. Wakuu wa makuhani walijaribu kumdhibiti, ilishindikana. Masadukayo walijaribu kumdhibiti, ilishindikana. Serikali ya Rumi ilijaribu kumdhibiti, ikashindikana. Sasa akaamua kuleta nguvu za giza. Shetani mwenyewe anamtokea Yesu, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate, maana una njaa na umemaliza maombi na upako huko, ambia jiwe liwe mkate. Yesu akasema, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Mungu. Amen. Akamshinda kwa majaribu yake yale matatu aliyoyaleta. Danieli anaingia kwenye maombi siku 21, lakini jibu Mungu anasema lilikuja siku ile ile ya kwanza. Mungu alimjibu Danieli. Anatuma malaika, malaika anakutana na upinzani kwenye anga. Mkuu wa anga amefunga. Kuna watu hapa unavunjwa moyo kwa sababu tu ni kama maombi yako unaona umeomba muda mrefu, ni kama matokeo hayaonekani, ni kama majibu haya, ni kama mbingu zimeziba namna hii. Habari njema ni hii hapa, Mungu ameshasikia na ameshajibu. Kuna ngome fulani inajaribu kuyachelewesha majibu yale, hawezi kuzuia, ila anachelewesha akijua ndani ya kuchelewesha yamkini ukakata tamaa, ukaachana na lile hitaji, na muujiza wako unakuwa umeishia hapo. Kadiri unavyoendelea kuomba ndivyo ambavyo unawafanya malaika wawe bize kushughulika kubomoa ile ngome na majibu yako yaje. Maana Biblia inasema alipotuma malaika akakutana na ngome ya mfalme wa Uajemi pale kwenye anga. Danieli alipoendelea kukandamiza maombi, Mikaeli mwenyewe malaika mkuu aliinuka na kikosi kazi kwenda kuhakikisha majibu yanaenda kwa mtoto wa Mungu. Maombi yako yanawatia nguvu malaika. Maombi yako yanawafanya malaika wawe active. Naongea na watu mahali hapa. Kwa hiyo kadiri ambavyo unaona ni kama majibu yanachelewa, ndivyo ambavyo na wewe unapaswa kukandamiza zaidi maombi yako. Ongeza nguvu, ongeza pressure, ongeza fire ya maombi. Malaika wanajipanga. Kama kuna kikosi cha kwanza kilipata shida, Sema amina yenye afya. Nimesema sema amina yenye afya. Kwa atajaribu kukukatisha tamaa kwa kutumia watu au kwa kutumia nguvu za giza. Mimi nasema namna hii, iwe ni watu, iwe ni nguvu za giza, iwe ni watu wa nje, iwe ni watu wa ndani, iwe ni mapepo wa nje, iwe ni mapepo wa ndani, hakuna kinachoweza kusimama kinyume na sisi kikafanikiwa, maana aliyemo ndani yetu ni mkuu sana kuliko yule aliyeko duniani. Hebu nisikie amina moja iliyojaa mahali hapa. Haleluya, kanisa la Bwana Yesu. Mwambie jirani yako akate tamaa mtu hapa. Sema akate tamaa mtu hapa. Haleluya. Haiwezekani mama unaachia mume wako uliyempenda kwa sababu ya maneno ya wifi. Ayayayayaya. Aseme mpaka mdomo uende upande, na Magufuli hajatoa mashine ya kukatia watu risiti kwa sababu ya umbea. Mwache aongee, atasema mchana usiku atalala. Mwanaume ni wa kwako, mlikutana wawili, kamatilia mwanaume huyo, songa mbele katika jina la Yesu. Hivi ninaongea na watu mahali hapa. Mtoto wa kike, kula kwa raha zako, usikondeshwe na maneno ya wifi. Avae kanga ina majungu, haina majungu, akuwekee taarabu, asiwekee taarabu, wewe kandamiza pambio, mwinue Jehova Shama aliye hai. Oh, rabo sakataraba. Hauko kwenye level moja na yeye, wewe uko juu sana. Aliyemo ndani yako ni mkuu sana kuliko aliyemo ndani yake. Usijilinganishe na adui aliyemo ndani ya jirani yako. Na ndio maana mara nyingi mimi wanasema usiinuke kupambana na bifu na mtu ambaye ana roho chafu. Bifu la nini? Ni mdogo sana huyo. Kwa sababu gani? Wewe mwache aendelee na hilo bifu, uone mwisho wa siku atashinda au atashindwa. Maana aliyemo ndani yangu ni mkuu sana. Kwa nini nihangaike? Oh, Yesu Kristo wa msalaba. Kwa nini nihangaike? Kwa sababu fulani ananichukia. Mwache achukie, avimbe, apasuke, shauri yake. Haya, kuna mambo mengi ya kufanya ya maana kuliko kuhangaika na mdomo wa mtu mmoja ambao ufahamu wake ndio umemfikisha hapo. Kuna wengine ndugu yangu, hata kama ukimpika, ukamtwanga, ukamponda, habadiliki. Akiinuka bado tu amechagua kukuchukia, hakuna jingine. Hivi naongea na watu mahali hapa? Au labda naongea mambo ambayo hayapo kabisa. Kuna mtu yaani ukikasirika, huyu naye ishi kununa, ukicheka sasa huyu naye cheka ovyo ovyo tu. Ukivaa vizuri, hey, hela za kaka yetu, Mungu wangu atamfilisi. Ukivaa vibaya, yani huyu naye anatuaibisha mbele za watu, mtu avaa sepele na hivyo kweli jamani? Hii si ni aibu jamani. Yaani lolote ukilala, yaani kwa kulala ila koroma tu alifanye kazi. Ukiamka, yule mbona anaamka mapema hivi? Mwanga anataka kuturoge. Yaani kila kitu ni maneno. Amechagua kukuchukia, hauwezi ukambadilisha. Achana na Inapofika muda wa kuenda kusema dua kwa Mungu wake, lazima akaseme. Kama aliambiwa lazima uchome udi saa 8 mchana kila siku mahali fulani, lazima akawashe udi. Mwambie piga garagaza, ikifika muda wa ibada na mashetani yake, lazima aende kufanya ibada kwa hayo mashetani yake. Sisi tuna Mungu aliye hai. Tunaye muumba wa mbingu na nchi ambaye ni mkuu sana kuliko hao mapepo na majini walioko duniani. Anahitaji ibada kutoka kwako. Anahitaji heshima yake kutoka kwako. Anahitaji muda wa kusema na wewe mtoto wake. Umepangaje mambo yako? Akizuia usiokoke, akaona ameshindwa kukuzuia usiokoke, ukaingia kanisani, anakuacha uingie kanisani, ila analeta vitu mbadala vinaua vyote vya kimungu. Unabakia tu kuingia kanisani kwa sababu ni formality, kwa sababu ni utaratibu wetu wa dini yetu, Jumapili kwenda kusali, na unarudi duniani, na wiki nzima hugusi Biblia, hauna maombi. Amekumaliza. Likija wimbi lolote, ukija mtikisiko wowote, unakupitia kirahisi sana. Watu wa Mungu, tuinuke, tusimame, turudishe muda na Mungu wetu, turudishe mahusiano na Mungu wetu, turudishe ibada na Mungu wetu. Uwapo nyumbani, kiroho chako safi. Uwapo kanisani, kiroho chako safi. Tusishindwe na watu wa dunia. Oh, ninakataa kushindwa na watu wa dunia. Nasema ninakataa kushindwa na watu wa dunia. Kama wao wanaabudu Mungu nusu saa, mimi nitaomba Mungu masaa 3. Kama naongea na wewe sema amina. Kuzalisha kopi ili kuharibu kila kitu. Kama ilikuwa ni jambo la kimungu, atatoa kopi feki ili kuharibu kila kitu na watu waogope kushikamana na kile cha kimungu, wakiamini vyote ni shetani na wala sio Mungu. Yohana akasema msijaribu roho. Kuna watu hapa mliingia kwenye maombi ukajikuta umemiss, badala ya kupima majibu yaliyokuja, kumbe ni adui alijipenyeza, ukajikuta umepata shida kidogo. Kuanzia siku hiyo ukayaogopa maombi. Na kuna wengine mpaka leo hii hawawaamini hata wana maombi. Sema wewe, ilishaga nikuta rafiki yangu, sina hamu. Nafikiri nitarudia. I say, waombaje wao wanaoomba sio mimi. Sijaribu roho. Jawabu lolote linalokuja, linalosimama mbele yako, hata kama ni ajira, hata kama ni fursa ya kibiashara, jifunze kumsikiliza Mungu. Hii ni sahihi au ni kopi imezalishwa ili nivute nje ya mpango wa Mungu? Sinaongea na watu wa rohoni hapa. Jamani, sinaongea na watu wa rohoni hapa. Kwa nini nayasema haya? Napenda nikuahidi, Mungu anaenda kuitembelea Shalom Temple kipekee. Na atakapoenda kuitembelea, anapoanza kuachilia vitu kwa watu wake, shetani atataka azalishe kopi ili aingize feki na watu waogope kile cha kimungu, wakikimbie wakiamini vyote ni shetani. Sasa Mungu anatuandaa, inapokuja feki unaijua kwamba hii sio hii, hii sio yenyewe hii. Chochote kile ambacho kinakuja mbele yako, hata kama kina sura nzuri kiasi gani, kipimo cha kwanza cha muhimu, ukisikia moyo wako unakataa, hata kama akili inakubali, achana na hicho kitu. Usifanye haraka kukitii na kukitendea kazi. Hata kama nje kina sura nzuri kiasi gani, hata kama kwa hoja kimejengeka vizuri kiasi gani, lakini kama moyoni mwako unasikia kusita, Biblia inasema amani ya Kristo na itaamua mioyoni mwenu. Kama amani ya Kristo inakataa moyoni mwako, funga breki kwanza. Funga breki kwanza. Yamkini adui yumo ndani ya hicho kitu. Hivi ninaongea na watu mahali hapa? Nimesema ninaongea na watu mahali hapa. Waganga wa Farao wanaleta muujiza feki. Watu walikuwa ni nyoka wanatembea pale chini, ni kama wote nyoka wa kawaida, kumbe kuna Mungu na kuna adui pale. Ukitoa muda ukaacha kukurupuka, ndipo nyoka wa Musa anaanza.
Kumeza nyoka wa Farao. Mara nyingi jawabu lolote linalotoka kwa Mungu, jaribu kuendelea kupima mpaka mara tatu. Hicho ni kipimo cha kibibilia. Shetani akileta ndoto kwako au ufunuo, ukiupinga ya kwanza, ya pili anadhihirika. Lakini Mungu ukipima ya kwanza, ya pili, ya tatu, Biblia inasema hivi, Mungu hunena na watu wake hata kama hawataki kusikia, na hurudia hata mara mbili, mara tatu. Ameruhusu kujaribiwa na atajithibitisha kwamba ni mimi baba yako. Lakini shetani anakuja kwa kasi, hataki ufikiri, anataka uchukue hatua haraka kabla hujashtuka. Ukivuta tu muda kidogo, utamgundua hila yake. Hivi ninaongea na watu mahali hapa? Nimesema ninaongea na watu mahali hapa. Yako yanaonekana vizuri machoni, lakini mwisho wake utakuja kujuta na umepoteza muda mwingi ambao Mungu alitaka utumie na wewe. Mjaribu Mungu, pima majibu yanayokuja. Akishindwa kuzalisha kopi, atajaribu kukufanya, niwekeje? Waingereza wanasema kukufanya uende extreme. Atakufanya ni upitilizie, atakuzuia. Ikishindikana atataka kuua, ikishindikana afanye vuguvugu au aiharibu, ikishindikana anakusukumizia, yani uingie kwenye kiroho mpaka ukaharibikie, yani mpaka badala ya kuonekana baraka unaonekana ni kioja machoni pa watu. Unajua kuna watu wana kiroho fulani hivi mpaka kamekuwa kero. Hivi naongea na watu mahali hapa, wana maombi fulani wakasukumizwa mpaka wakapitiliza. Kwenye chumba cha maombi wakaandaa kiti maalum, wanapoomba hicho kiti hakikaliwi na mtu. Ni cha nani? Roho Mtakatifu akishuka tunamfanyia heshima, tunamwekea kiti chake cha kukaa. Wakawa na kiti cha Roho Mtakatifu. Hao wamesukumizwa, wamepitilizieni. Roho Mungu anakaa ndani yetu, miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Extreme. Ndio hiyo leo watu chumvi, mafuta, vitambaa, yote hiyo shetani amezalisha na kuwasukumiza watu wapitilize. Kweli Biblia kuna watu, Paulo alitumia vitambaa, kweli mafuta yalitumika. Biblia Paulo na nani Yakobo anawaambia anayeumwa aite wazee watampaka mafuta naye atapokea uponyaji. Ndiyo vilitumika, lakini shetani amevisukuma mpaka vikapitilizia. Upande wa pili vikageuka kuwa biashara, na ndani yake kuna nguvu za giza, na watu wamepitilizia, wametekwa. Sasa umekuwa ni uganga wa kienyeji kwa jina la Yesu Kristo. Mpaka dunia yote imedharau kuona watu wa Pentekoste ni watu wa vituko, watu wa ajabu, watu wa yeye anaenda porini kununua tunguli, wewe unaenda kwa mchungaji kununua kitambaa. Extreme, unapitilizishwa. Hivi naongea na watu mahali hapa. Binti mmoja anaomba, nipe mume. Ukiwa unaomba mume, omba pole pole mama, usiombe kama vile matangazo. Mume! Njema moja ikapita nje ya nyumba ikasikia, kuna nini huko? Kusikia mimi. Mume! Alafu nilikuwa namtaka huyu, ngoja. Ilikuwa ni kijijini, nyumba za nyasi. Jamaa likaja usiku likapanda juu ya chumba cha binti kilikuwa hapo, likapanda kwenye nyasi, likazifunua nyasi. Likawasha tochi ikaingia, wa! Binti akakurupuka. Huu mwanga umetokea wapi? Alafu akasema, usiogope. Ni mimi Bwana Mungu wako nimekusikia. Mume wako atakuja kesho saa 4 asubuhi. Amevaa suruali nyeusi na tai ya kijani. Saa 4 asubuhi jamani kapita limevaa hivyo hivyo, afu hodi. Oh, haleluya. Mungu amejibu maombi. Wewe pima. Usipitilizie hata kama ni Mungu. Wengine wamejiwekea msimamo hata kwenye maono akitokea malaika anaanza kwanza kwa jina la Yesu. Anamwona bado yupo. Kwa jina la Yesu. Bado yupo. Kwa jina la Yesu. Bado yupo. Sema Bwana, mtumishi wako anasikia sasa. Mungu akasiriki kujaribiwa. Gideoni alimwambia Mungu, ni wewe eh. Sasa ngoja nikuandalie msosi ule. Aone atakula kwa mikono au atakula kwa moto. Maana Mungu wetu ni moto ulao. Akamwekea nyama, akamwambia karibu msosi. Malaika akanyoosha fimbo, ukatokea moto ukala nyama, akasema anaonekana mwenyewe. Hebu Kidogo akakangozi na kaeka hapa. Hebu naomba kakangozi sasa. Pote pale pakavu kaloana. Akaamka asubuhi kameloana, akasema lakini inawezekana. Ila sasa kesho pote pale pabichi kenyewe tu ndo kae kakavu. Akaamka kakavu, akasema mtumishi wa Mungu, sasa nimeamini umesema na mimi, nipe maelekezo ya kazi. Usikurupuke, pima kila jawabu linalokuja, umthibitishe kwamba ni Mungu au sio yeye. Hivi ninaongea na watu mahali hapa, ninaongea na watu mahali hapa. Usije ukakurupuka ukaingia ukasema yala, wachungaji nimegundua huyu mpagani, mpagani, mpagani. Sasa umegundulia huko, na sisi nimesema kwa mamlaka niliyopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mamlaka niliyopewa na kanisa la FPCT kama mtumishi wa Mungu, wewe ni mwili mmoja na huyo tapeli. Wale ambao hawajanuna waseme amina. Jamaa fulani wakaondoka na boti katikati ya ziwa, nini wanaenda kutembea juu ya maji kama Petro. Ndugu yangu, walikufa wote. Maana kila anayeingia tubu anazama. Wanasema hakuwa na imani, aliona shaka moyoni mwake. Anaenda wa pili, tubu anazama. Si unaona? Hawana imani. Anaenda mpaka kamtumbwi fu kakaisha. Wanaenda kutembea juu ya maji kama Petro. Halafu iweje? Halafu iweje? Ndio miujiza ya leo, unageuza maji ya dasani kuwa juisi. Halafu iweje? Mtu anauma kiuno, unampa juisi. Halafu iweje? Kemea hilo pepo litoke, tunajua una Mungu ndani yako. Na wala sio kumpa juisi. Muombee apone, akanunue juisi anywe kwa raha zake mwenyewe. Hivi ninaongea na watu mahali hapa. Mimi ninaumwa, nataka nisikie jina la Yesu Kristo. Huwezi ukanipa chumvi. Chumvi iko dukani na kwenye mboga nakula kila siku, na wengine nimekula mpaka daktari akasema usile tena chumvi, wewe utakufa. Kuna mtu amekasirika kweli? Kuna waimbaji na wenyewe wakapitilizia. Ndugu yangu amepanda gari moja, anaenda kwenye huduma mahali. Yaani dereva akifunga breki, kwa jina la Yesu, roho uliye kwenye breki funga. Akikata kona, roho za kwenye kona, oh, hauna nafasi. Akikanyaga clutch, roho ya clutch, huna mamlaka. Akipiga honi, roho ya honi. Yaani kila kitu ni roho, kila kitu ni roho, kila kitu ni roho. Wamesukumwa mpaka wamepitilizia upande wa pili. Tumepewa ufahamu kuliko wana wa dunia. Tumepewa uelewa kuliko wana wa dunia. Uko kwenye nyumba ya kupanga ina watu wengi, usiku huko ndugu yangu unatupigia kelele, kuna baba mwenye nyumba ana pressure. Roho hiyo ya shetani, ninakutangazia roho ya baba mwenye nyumba, anasikia wewe umepitiliza. Mimi si kama naongea na Wapentekoste hapa. Tulishawahi kuombea mtu kwenye guest usiku na tuliomba vizuri mno hotelini pale Mwanza, ameletwa saa 6 na mume wake, anasikia hapa kuna kitu kimenuka kama kanundu tip, afu kana hema yake hema tumboni, akarudi na kana hema afu kanarudi. Hapo nasikia kanamwambia tunakuua leo. Saa 6 walikuja huko, wako wanne, kaja na mtumishi wetu tuko naye chumbani. Hata kusema kwa jina la Yesu, korido nzima kwa jina la Yesu. Na wamelala watu wafanya biashara wakubwa humo, watu waheshimiwa, magari yamepaki nje, halafu wanaanza kuachilia zile za kupayuka. Mungu hajibu tu mipayuko. Tukasema leo tunakuombea kistaarabu na unatoka kistaarabu, yaani tunadundana kistaarabu. Ilikuwa
Ay. Hebu piga kelele kwa Yesu Masia, mwana wa Mungu aliye hai.
Wengine hapo unaenda kuombea mgonjwa hospitali, tena huko huko kwenye wodi ya watu mahututi ambao hawataki hata kelele kamoja, ndipo unaanza
Oh,
mpaka watu wanakata roho humo ndani. Umepitiliza. Hivi naongea na Wapentekoste mahali hapa.
Shetani hawezi kutupitilizisha, hawezi kuzuia, hawezi kuua, hawezi kuzalisha kopi ikatuzuia. Tunamjua Mungu aliye hai, aliyemo ndani yetu ni mkuu sana kuliko yeye aliyeko duniani. Hebu nisikie kelele za Wapentekoste mahali hapa. Nasema nisikie kelele za watu wa Mungu mahali hapa. Weka mikono miwili juu, piga makofi kwa Bwana Yesu aliye hai.
Simama Kwa miguu yako. Yote yako Bwana wastahili, wastahili. Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kunikomboa. Wastahili. Mwambie Bwana wastahili wewe, wastahili. Orekabokoko seketereba. Stahili. Wastahili. Baba yangu stahili. Sema haleluya, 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 haleluya. Oh Bwana Yesu, haleluya, haleluya, haleluya. Imba haleluya, haleluya, oh haleluya, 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 haleluya. Asante Roho Mtakatifu. Wewe ambaye ni mgonjwa unahitaji kuombewa, baki umesimama, wengine tukae. Wewe kama ni mgonjwa unahitaji kuombewa, baki umesimama, wengine tukae. Ribakatarabo yandarabo kusatarabo. Uliye mgonjwa inua mkono wako juu. Wahudumu, weka mikono juu ya watu hao. Mtu mmoja akiwa na watu wawili, sio mbaya. Rakabakatakabasatarebokoboshikataraba. Sante Roho Mtakatifu. Weka mikono juu ya hao watu walio wagonjwa. Nione watu wamewekewa mikono, mashemasi. Weka mikono, weka mikono, weka mikono. Nione kila mtu amewekewa mkono. Sante Roho Mtakatifu. Kwa kushirikiana na kanisa lote, hata sisi ambao tumeketi, hebu tuombe tuvunje roho za magonjwa kwenye miili hii na tutamke uzima uingie kwenye miili ya watu hao kwa jina la Yesu Kristo. Watu wote omba kwa jina la Yesu. Roho zote za magonjwa, mateso, madhaifu kwenye miili hii, ninawaamuru sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kutoka utosi wa kichwa mpaka uwayo wa miguu, hama! Saidia mara moja huyo alitoka huku mbele. Toka! Pepo wachafu, majini wote, mizimu yote, roho za ukoo, roho za kishirikina, nguvu za giza, ninawatangazia sasa hivi. Saidia, saidia, saidia. Kama yantara baba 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 baba. Walete mbele mara moja, walete mbele mara moja.
Wainue, wainue, wainue haraka walete huko mbele wapate huduma. Wana maombi wengine panda madhabahuni kusaidia huduma. Makofi kwa Bwana Yesu. Wapi nini? Kifua. Makofi kwa Bwana. Nini? Tumbo. Makofi kwa Bwana. Kanisa nisikie makofi mahali hapa. Nani mwingine? Nyosha mkono nikuone. Shida iko nini? Tumbo imeachia. Makofi kwa Bwana Yesu aliye hai. Wapi nini? Tumbo. Makofi kwa Bwana Yesu. Wapi kwingine? Nini? Kifua. Tumbo. Makofi kwa Bwana. Dada hapo nini? Unayekaa hapo. Ni nini huyo? Shida ilikuwa ni nini? Mguu. Uko sawa sasa hivi. Makofi kwa Bwana Yesu aliye hai. Nani mwingine? Nini? Tumbo. Makofi kwa Bwana Yesu. Hapa nini mzee? Imefunguka. Mama hapo, ubarikiwe mzee, unaweza kuketi. Nini? Mguu. Makofi kwa Bwana Yesu. Nini? Alikuwa anasumbuliwa? Sasa hivi yamekata. Mtoto amepokea uponyaji. Makofi kwa Bwana. Nini? Kichwa. Sasa hivi uko shwari. Makofi kwa Yesu. Nini? Tumbo. Jamani, makofi kwa Bwana Yesu. Hapo ilikuwa shida nini? Ongea kwa niaba yake, wewe si mhudumu. Nini? Kimeachia. Makofi kwa Bwana Yesu. Hebu inua mikono yako miwili juu, mpe Yesu makofi mazuri sana. Haleluya. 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 Nitoe nafasi kwa wale ambao umekuja hapa kanisani ulikuwa haujaokoka, lakini unasema mchungaji, nimesikia mahubiri na mimi leo nasikia niokoke, nataka nimrudie Mungu wangu. Njoo hapa mbele mara moja nikuombee. Wewe ambaye ulikuwa hujaokoka unasema pastor, nataka niokoke na mimi nimrudie Yesu Kristo. Inuka hapo ulipo, njoo hapa mbele mara moja. Watu wa Mungu makofi, watu wanakuja kwa Yesu. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo namtukuza. Vigelegele wa Baba. Oh, ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo namuinua. Huyu Yesu ndio maana leo, ndio maana leo. Naomba mfumbe macho, inueni mikono juu. Fuatisheni maneno haya, sema kwa sauti: E Bwana Yesu, niko hapa mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Ninaomba uniandike kwenye kitabu cha uzima. Tangu leo maisha yangu nayaweka mikononi mwako. Uwe Bwana na Mwokozi wangu. Asante Baba Mungu kwa kuniokoa. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Endeleeni kufumba macho niwaombee. Kanisa, nyosha mkono mbele, wahudumu weka mikono juu yao. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya vijana hao wa kike na wa kiume ambao leo hii maisha yao wameyakabidhi mikononi mwako. Na sasa Bwana, nawaweka katika mikono yako iliyo salama, nikisema na roho zote chafu, mamlaka zote za kipepo, nguvu zote za giza ambazo zilikuwa zimefunga na kuendesha maisha yao. Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu.
Na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako, basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.